Shalom, shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu, unapoota ndoto hizi 10, jua Mungu anataka umiliki na uwe na vitu visivyo vya kawaida. Soma kitabu cha Yeremia, nakwambia niite nami nitakuitia, nitakuonesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Lakini pia ukisoma Mwanzo 1:26, akawabarikia akamwambia tawala, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Kwa hiyo kumbe hapo Mungu anakuonesha kwamba kukuumba kwako wewe ilikuwa ni umiliki, utawale na uishi maisha ya furaha. Ndoto hizi si za kupuuza. Ndoto ya kwanza, upo mawinguni au uko mbinguni. Kuota upo mbinguni ni ishara ya baraka, nguvu za Mungu, matokeo makubwa, lakini pia kuneemeshwa kwenye kila chochote unachokifanya. Ndoto ya pili ni ndoto unaongea na watu wakuu, wasanii, marafiki, watumishi wakubwa. Maana ni ishara ya connection, lakini pia ni ishara ya nyota yako kung'ara na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Ndoto ya tatu ni ndoto unashangaa unanunua nyumba nzuri. Nyumba ni ulinzi, na maana ni ishara ya fursa, ishara ya baraka, lakini pia ishara ya ulinzi kwenye maisha yako. Nne ni ndoto umewashinda watu wote, mpira shuleni au mtaani. Hiyo ni ishara ya kufanikiwa, kustawi, kuongezeka, lakini pia kuwa na kibali kisicho cha kawaida. Tano ni ndoto umebebwa na farasi. Na maana maandiko yanasema kwamba ni cha kushangaza, nikaona wafalume wanatembea kwa wana wa wafalme wanatembea kwa miguu, lakini farasi, I mean watumwa wamepanda farasi. Kwa hiyo kupanda farasi au kubebwa na farasi ni ishara ya kuheshimishwa, lakini pia ni ishara ya kustawi, ishara ya kubarikiwa, lakini pia ishara ya kuwa kiongozi mkubwa au mfalme na kuwa na kibali. Lakini ndoto ya sita ni ndoto unapokea taji au ngao. Kupokea taji au ngao ina maana ni ishara ya kuheshimishwa, lakini pia ni ishara kwamba kile au kitu unachokifanya kitaleta matokeo na kitaleta majibu. Iwe ni huduma, ni kazi au chochote kile unachokifanya. Saba ni ndoto upo mbele ukiwafundisha watu wengine. Kwa hiyo kuwafundisha watu ni ishara ya kuwa kiongozi, lakini pia ni ishara ya kubarikiwa zaidi, lakini pia ni ishara ya kuneemeshwa na kupata matokeo kirahisi. Lakini ndoto ya nane ni ndoto upo kwenye kilele. Upo kwenye kilele. Kuwa kwenye kilele cha mlima, ina maana hiyo ni ishara kwamba umeishafika ile hatima ya maisha yako. Lakini yawezekana kwenye kawaida unaona kama hakuna kinachoendelea, lakini kwenye ulimwengu wa roho Mungu anakuwa amesha kubariki. Unachohitaji ni kuanza kushukuru ili Mungu akutendee zaidi na kukuongeza kile kitu ambacho ulikuwa hauna. Lakini ndoto ya tisa, unashangaa unapanda lifti. Kupanda lifti ni urahisi kwenye maisha, ni rahisi, ni maisha mepesi, maisha yanayopendeza, lakini pia maisha ambayo hayana stress kwa sababu ya mambo mengine. Lakini ndoto ya 10 na ndoto ya 10 ni kuonesha unahesabu pesa nyingi. Kuhesabu pesa nyingi ina maana ni ishara ya kubarikiwa zaidi, kuinuliwa zaidi, kupata matokeo makubwa zaidi, lakini pia kuwa mtu mkuu zaidi. Unapokuwa umeota ndoto hizi, usichukulie poa, chukua hatua stahiki na Mungu akubariki na kufanikisha na kufunua kwa damu ya thamani katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Shalom.